Key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Karibu katika simulizi za Home Wonders TV. Jina langu ni Josephat Jumapili, ukiniita MC Jumapele wala hujakosea. Usisahau kulike, kusubscribe, kukomenti na kushare. Tunajali maoni yako. Karibu. Hii ni simulizi nzuri yenye kubeba jina la Zarina. Zarina, teso la moyo. Jua la mtukati halikuwa sababu ya kumfanya asitishe zoezi lake la upigaji wa hatua. Mwili haukwisha kupukutisha maji chumvi aina ya jasho kutokana na jua kali lilomchoma ngozi yake. Kazi yake ilikuwa kufuta jasho huku akizidi kusonga mbele. Alitokea Buguruni sokoni akielekea Buguruni Malapa. Mguu mosi mguu pili hadi akafika nje ya nyumba moja kubwa yenye geti jeusi. Akiwa nje, akabisha hodi na baada ya dakika 3 alitokeza mzee mmoja aliyevalia mavazi ya ulinzi. Nikusaidie nini kijana? Mzee aliuliza mara baada ya shingo yake kuichomoza kwa nje. Sura yake isionyeshe dalili ya tabasamu hata kidogo. Shikamoo mzee wangu. Kijana alisalimu hali kiasi cha woga kimekwisha kitakambi katika sura yake. Hiyo ndio shida yako? Hapana. Kumbe nini? Nimekuja kuulizia Zarina. Wewe ni kama nani kwake? Ah, matata, hunijui. Jibu swali. Ni rafiki yake tu, huwa anakujaga hapa mara kwa mara. Mbona sikuwahi kukuona? Naitwa Issa. Sikuomba utambulisho wako. Samahani mzee wangu, alisema kijana aliyekwisha jitambulisha kwa jina la Issa huku akionyesha mashaka. Nisubiri, mzee alisema huku akirudisha shingo yake. Akapiga hatua moja kabla ya kugeuka na kuuliza tena, umesema unaitwa nani? Issa. Sawa. Kisha mzee aliingia ndani na baada ya dakika 6 akarejea tena getini. Kijana, unaweza ukaingia. Shukrani sana mzee wangu. Kabla ya kutumbukia ndani, Issa alijiweka vizuri kuanzia nywele mpaka viatu, akanyosha shingo yake, shingo ikalia tata. Kisha akatengeneza sura yake yenye tabasamu pana na kutumbukia ndani kwa bashasha sana. Alipotumbukiza mwili ndani ya geti, akaangaza kulia na kushoto, lakini hakumwona mtu mwingine zaidi ya mlinzi aliyeshusha makalio yake kwenye kiti karibu na kibanda cha lindo. Ghafla akasikia sauti ya mlalamiko wa ardhi iliyotokana na upigwaji wa hatua, huku akitokeza mrembo aliyevalia viatu mchongoko akiwa kwenye mwendo wa madaha. Hapo ndipo sura ya Issa ilipozidi kupendeza, kwani alichanua tabasamu pana kuliko alilokuwa nalo awali. We kivuli, nini kimekufanya uulete mwili wako tena ndani ya nyumba hii? Aliulizwa kwa ashuo. Zarina, ina maana leo nimekuwa kivuli? Nimekupendelea eh? Basi we kisiki, hapo vipi? Issa akauma meno kwa uchungu, kisha akaulazimisha ulimi uzungumze. Juu ya yote, bado nitabaki kuwa mjenzi wa nyumba ya kudumu ndani ya moyo wako. Nitauthibitishia kauli yangu kwa vitendo ili kuziondoa hasira zako. Hebu thibitisha, alisema Zarina huku akizungusha funguo za gari mikononi mwake. Midomo yake aliibinya pembeni na kufanya uso upambwe na dharau zisizo na maficho hata kidogo. Nadhani umesahau ahadi yetu? Issa aliuliza, sura yake ikitanda furaha kuanzia ncha ya nywele hadi kwenye kidole cha miguu. Ipi hiyo? Issa hakujibu. Badala yake alitumbukiza mkono ndani ya mfuko wa suruali, kisha akatoka na kiboksi chenye rangi nyekundu. Akasema, kuna vitu vya kusahau, lakini si ahadi yangu. Hakuna kitu nikiwazacho kama wewe my love. Leo nadhihirisha hilo kwa kuipachika pete ya uchumba kwenye kidole chako. Hii itoshe kukuthibitishia kuwa moyo wangu nimeutuma kwako mazima,
Maybe separate is better, better. I will love you till forever.
alisema huku akifungua kiboksi chake na kuitoa pete ndogo yenye umbo la kopa. Oh, ni nzuri sana. Tena inaonekana ya gharama kupita kawaida, Zarina alisema kwa dhihaka, mikono yake akiweka vyema kiunoni. Mkono usio na funguo akaunyoosha na kuichukua ile pete kutoka himayani mwa Issa. Ni kweli kabisa, alisema Issa hali ametabasamu. Sawa, naomba nisubiri. Baada ya kauli hiyo, Zarina akaelekea ndani akiwa na ile pete, huku alitumia dakika 5 akawa amerejea akiwa na kifaa maalum cha kugongelea misumari, yaani nyundo. Oh, naona umerudi mpenzi. We, koma, nani mpenzi wako? Hivi kwa akili zako finyu, Zarina anaweza kuolewa na mpuzi kama wewe usiye na mbele wala nyuma kama ubao wa maiti? Nitazame mara mbili kwanza. Hebu cheki umbo langu na mwili wangu jinsi ulivyo.
Akameza fundo moja ya mate kisha akaongeza, Zarina matawi ya juu, siwezi olewa na mizizi, upo? Wakati Zarina yakimtoka hayo, Issa alibaki kutoa macho kama kabano na koleo. Alijihisi yupo ndotoni, ndio maana akautumia mikono kufikicha machoni. Licha ya kufanya hivyo, lakini bado aliendelea kumshuhudia Zarina akiwa anajibaraguza kwa kauli. Hakutaka kuyaamini macho yake wala hakutaka kuyapinga masikio yake. Alihisi labda ni utani, kwani amezoea kumwona Zarina akiwa kwenye masiala hata mahali panapohitaji ukweli. Alicheka kisha akasema, Zarina bwana, wacha basi kuutania moyo wangu. Akanyosha mkono kulishika bega la Zarina. He, usinishike kwanza, ngoja nikuonyeshe. Zarina hakuwa kwenye sura ya utani hata kidogo, ingawaje Issa hakutaka kuliamini hilo. Akaichukua pete na kuiweka juu ya mgongo wa marumaru. Baada ya hapo alitumia nyundo kuigawanya vipande kadha vilivyosambaa eneo walilokuwepo. Hapo ndipo akili ya Issa ilipotanabahi ukweli wa kila kauli aliyoisikia. Akabaki mdomo wazi huku mikono akiitupa kichwani kwa mshangao na usio wa kawaida. Nadhani umeona kila kitu kilichotokea mbele ya macho yako. Sasa naomba ushike njia iliyokufikisha hapa, urejee ulikotoka, ukatangatange na maisha yako mtaani. Hapana Zarina, usifanye hivyo. Unadhani mimi nitakuwa mgeni wa nani mpenzi wangu? Tafadhali nihurumie na kuomba sana. Umemaliza mahubiri yako? Usifanye hivyo Zarina. Kumbuka wapi tulitokea mimi na wewe, Issa alisema akiwa kwenye kilio kikavu. Magoti yake yalikwisha yatua chini ili kumshawishi Zarina asifanye vile alivyokusudia, lakini hakufanikiwa. Zarina aliendelea kushikilia msimamo wake madhubuti. Matata, Zarina aliita bila ya mafanikio, akapaza tena sauti. Matata! Naam bosi. Njoo nitolee hii takataka usoni kwangu haraka kabla sijatapika. Sawa bosi. Matata alichukua fimbo na kuzipiga hatua kadha mpaka alipo Issa. Roho yake iliingiwa na huruma baada ya kumwona Issa akitembea kwa magoti kumfuata Zarina aliyekuwa anaondoka. Lakini hakuwa na jinsi, kwa maana alijali kazi yake, sababu ndio imfanyayo awe na kiburi cha kuzishambulia nyasi za chooni kila siku. We, wacha kushika miguu ya bosi. Pa pa, inuka haraka. Matata aliutumia wazifu wake kumvuta Issa huku akimtupia bakola za mgongoni. Juu ya yote bado Issa aliendelea kumng'ang'ania miguu ya Zarina mpaka hapo alipopigwa fimbo ya mikononi iliyompelekea maumivu makali, haswa eneo la vidole. Pasipo hiari aliachia miguu ya Zarina akawa na kazi ya kuitazama kwa macho mpaka ikatumbukia ndani. Toka! Toka! Haya toka! Mzee, wacha basi kunipiga mateke, nionee huruma, sina pa kwenda mimi, kaniombee msamaha na kuomba, alilalamika Issa, macho yake yakionyesha uhitaji na huruma alau kwa ukubwa wa mdudu chungu. Hata Matata alifahamu hilo, ndio maana yeye pia alianza lengo la machozi. Alitamani kumwombea msamaha, lakini alihofia kibarua chake kuota magugu. Lile zoezi lake la kumtoa Issa kwa nguvu aliamua kulisitisha. Alibaki wima akiwa ameduaa kama sanamu. Sawa kijana, lakini tambua hii ni kazi ya bosi wangu. Nikiipinga basi sitokuwa na kibarua. Nitaishi vipi bila ya kazi wakati na mke na watoto waliozoea kutabasamu kila wanionapo? We Matata! Sauti kali isikike ikitokea ndani. Abe bosi. Ah, naam bosi. Unataka kazi hautaki? Nahitaji kazi, ndio maana niko hapa kutia amri zako. Sasa endelea kumbakisha huyo kinyago wako mpapule hapo. Baada ya kauli hiyo, Matata aliikunja sura yake na kumshika Issa sehemu ya kiuno. Japo alimuonea huruma, lakini hakuwa na jinsi tena. Alifanya kazi yake ipasavyo mpaka akafanikiwa kumtoa Issa nje ya geti, akamsindikiza kwa teke. Tena sura yako nisione tena eneo hili, muone kwanza. Suruali pana kashuka la Kigoma. Maneno ya Matata yakamfanya Issa ajitazame vizuri. Ni kweli alikuwa na suruali pana yenye kusadikika ni saizi 70 mpaka 80. Mpaka hapo aliamini amekumbwa na janga la kuachwa na Zarina. Machozi yalimtoka kama mtoto mdogo. Aliegemea ukuta huku akijiuliza wapi aelekee ikiwa Zarina ndo sababu pekee ya yeye kuishi mjini. Akili yake ilivurugika kama si kupalaganyika. Akiwa hapo ghafla akasikia geti likifunguliwa, kisha akatokeza sura ya Zarina. We kinyago, bado upo eh? Ngoja nikuonyeshe show. Akarejea tena ndani akiwa na hasira za wazi kabisa, huku akitafuta jungu la ukoko lenye kuchanganyikana mabaki ya samaki wabichi. Hata baada ya kulipata, akamfuata Issa haraka. Akatoka nje ya geti na kumwona akiwa amefirisika nguvu. Mwah! Alimwagia yale maji. Hakuwa na huruma hata chembe. Hakuhofia kumchafua mwenzie kwa maji yenye shombo la samaki pamoja na mabaki ya vyakula. Issa akaloa chapachapa kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Ole wako nitoke tena halafu nikuone bado upo. Utanijua kama mimi ndo Zarina au Zabina. Baada ya kauli hiyo aliingia ndani akimwacha Issa akiwa kama kinda wa njiwa aliyefiwa na wazazi wake. Hakuwa tena na jinsi, alianza kujikongoja miguu mbele mikono nyuma. Kila apigapo hatua moja ama mbili basi hugeuka nyuma. Bado alitamani kuamka katika usingizi unaomwotesha ndoto mbaya. Kichwa kilitingwa na mawazo chungu nzima, hali mwili umekumbwa na uchovu. Alitembea kwa unyonge sana sababu hakujua wapi aendapo. Hali hiyo ikamfanya asahau hata sheria za uvukaji wa barabara. Alikatiza katikati akiwa na nia ya kuelekea upande wa pili, pasipoangalia kulia wala kushoto. Honi kali ikazibu masikio yake. Alivyogeuka hakuamini macho. Gari ndogo aina ya Toyota Port ikawa karibu naye. Alijaribu kuikwepa lakini hakufanikiwa. Kishindo kilisikika huku mwili wake ukitupa mtaloni. Mtume! Mama, tumeua! Ilisikika sauti kutoka ndani ya gari iliyomgonga Issa. Haikujulikana kama yupo hai ama la. Watu wakajaa kumzunguka mwili wa Issa baada ya kuutoa mtaroni. Punde akatokeza mama mmoja kutokea kwenye lile gari akiwa kaongozana na binti mwenye makadirio ya miaka 23 ama kama si zaidi basi ni 23 na unusu. Walipangua watu mpaka wakaufikia mwili wa Issa. Kwa bahati roho yake haikuwa imevuka mwili. Jamani, tunaomba msaada wenu, mama aliomba. Msaada ukapatikana. Watu hawakuwa na hiana. Walitoa ushirikiano mpaka mwili wa Issa ukapakiwa ndani ya gari. Wakauwahisha hospitali ya Amana. Huku alipatiwa haki zao zote. Baada ya dakika 5, mwili wa majeruhi ulitumbukizwa kwenye chumba maalum chenye kuendana hali yake. Daktari alifanyia vipimo na kugundua hakuumia sana. Akamchoma sindano ya maumivu na kumwacha apumzike. Mama, naomba nifate. Daktari alitoa amri kwa yule mama ambaye alijitambulisha kuwa yeye ni mzazi wa majeruhi. Wawili hao waliongozana mpaka ilipo ofisi ya daktari. Huko yalitolewa. Wawili hao waliongozana mpaka ilipo ofisi ya daktari. Huko yalitolewa maelezo juu ya hali ya Issa, ambapo daktari alitumia dakika 7 akawa amehitimisha. Hakuumia sana, alisisitiza daktari. Oh, asante sana Mungu. Ndio hivyo mama, hata hivyo mnaweza mkaondoka naye, ila hakikisheni afanye kazi ngumu kwa muda wa wiki moja au mbili, ila itabidi msubiri mpaka atakapoamka. Kwa sasa amelala. Sawa. Kisha wote wakatoka. Mama, vipi hali yake? Mwanangu Salma, huwezi amini, yani hakuumia sana. Hata hivyo tumepata huruma ya kuondoka. Hata hivyo tumeipata ruhusa ya kuondoka naye pindi amkapo. Kweli mama? Sina sababu ya kudanganya. Asante sana Mungu, maana moyo wangu ulikumbwa na woga kiasi cha mwili kuisha nguvu. Usijali mwanangu, alisema kwa sauti, akaweka tuo, kisha akaendelea kwa kunong'ona. Ila hapa kuna mtihani kidogo. Upi huo? Daktari kasema akae wiki moja ama zaidi bila kufanya kazi. Sasa najiuliza itakuwaje wakati hatujui ndugu zake? Hilo ni swala dogo tu mama. Kivipi liwe dogo wakati linaumiza kichwa? Tumchukue mpaka nyumbani, tukamhoji vizuri kuhusu ndugu zake, kisha jioni tutampeleka. Sawa. Kauli ya mwana haikupingwa na mama. Baada ya Issa kuamka, zilifanyika taratibu zote, kisha wakaondoka naye. Nusu saa baadaye wakafika. Kaka, karibu sana, Salma alimkaribisha Issa. Asante sana. Wakati huo miili yao ilikuwa juu ya sofa zilizopo nje ya sebule. Kijana, mimi naitwa Bi Fatma, huyu ni mwanangu wa pekee anaitwa Salma. Sawa mama, nashukuru sana kumfahamu. Mimi naitwa Issa. Sawa, nadhani unajua kilichokutokea. Nafahamu mama. Basi mimi ndiye niliyekuwa dereva. Akafinya macho kwa uchungu, akaongeza, pole sana mwanangu. Nishapoa mama, nashukuru sana kwa moyo wenu, maana wengine wangenikimbia kabisa. Usijali.
You say it's hard to tell just what I'm
Baada ya hayo walimwandalia chakula ambapo alikula theluthi ya chakula kilichoandaliwa. Baada ya chakula wakamweka tena kitako. Sasa baba, tungependa kupafahamu nyumbani kwenu ili tukupeleke, alizungumza mama Salma na kumfanya Issa aishiwe pozi kama mtu aliyepokea taarifa za msiba. Ghafla mboni zake zikajawa ukungu na machozi yakaanza mtambaa mashavuni. Unajua ni nini? Unajua ni kwa nini Issa alilia? Ungana nami basi katika sehemu ya pili ya simulizi nzuri Zarina. Zarina, Teso la Moyo. Karibu sana Mwana Home Wonders TV. Asante kwa ambao umetumia muda wako vizuri kusikiliza hadithi hii nzuri ya kusisimua. Yako mengi ya kujifunza, lakini unajua nini kilitokea kwa Issa?
Unajua Bi Fatma alisema nini? Karibu sana mwana Home Wonders TV. Karibu sana. Jina langu ni Josephat Jumapili. Lakini ukiingia YouTube usisahau kuandika Home Wonders TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia share kwa mwenzako ili na aweze kupata hadithi nzuri za kusisimua. Naam, ukitaka kunipata mimi binafsi unaweza kuingia katika akaunti yangu ya Facebook. Jina ni MC Jumapele, lakini pia ukiingia Instagram jina ni MC Jumapele. Asante.